Hata mimi nilivyokuwa na jadili, mlivyosema kwamba hatuna bodi, sijui hatuna nini, nikaa namuuliza mkoa, hivi bodi kazi yake nini? Unajua mimi natamani tuondoe hiyo sheria ya bodi, kwa sababu mimi nikitafuta ina maana gani hata sielewi. Yaani wanafanya kazi gani hata sielewi. Yaani wanakuja kuhudhuria vikao, wanakaa alafu wanaondoka. Mimi naonaga kuna vitu vingine tumeingiza kwenye sheria ni au mnaonaje? Ukimsifia mtu anayekosea unaona bodi inapiga makofi, unajiuliza bodi vipi? Yaani bodi jamaa karibu bado wao hata hawaoni, wanakujaga tu ile siku moja. Kwa hiyo nikawa namuuliza kakaangu, hii bodi ni lazima tuunde. Akaniambia eti NACTE hawataki kusajili chuo kitengeneze diploma za juu bila kuwa na bodi. Nayo si mambo ya ajabu. Hizi sheria saa ingine kweli tuna sijui bunge na sisi tumefanyaje, lakini da tutabidi tuangalie. Lakini mkuu wa wilaya, lakini ukishakuwa na mkuu wa wilaya smart kama huyu, si ndio? Wala uhitaji kuwa na bodi, yaani wala uhitaji kuwa na bodi. Ukishakuwa na mkuu wa wilaya ambaye anaingia kwenye kila taasisi yake na kuisimamia, nataka kuambia itakuwa ni bodi, ni mara mbili ya bodi. Lakini sasa niwaambie tu, tutaenda kuiunda mpaka tuone, mpaka tuende tufike mahali hiyo mambo ya mabodi tufike mahali siku moja tuachane nayo. Tuanze kutengeneza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wanajua vitu vyao na wanaingia kila mahali na wananyoosha kila kitu kiweze kukaa vizuri. Nafikiri tutaondokana na haya mambo ya mabodi.